Wana tahadhari ya hali ya juu, wanakuwa waangalifu sana, wenye akili timamu kujua dunia na mambo yake ina hadaa hadaa nyingi, ina mazonge mazonge mengi. Mara mtu huharibu mtihani wake akapata matokeo mabaya. Hili mtu mwenye akili linamfanya awe na hofu, awe na simanzi. Kwa hiyo wakati wake mwingi anakuwa ni mwerevu wa kujua kupanga na kuchagua lipi litangulizwe mbele na lipi liakhirishwe, lipi linafaa hapa na lipi litafaa kwa kesho, lipi litastahiki uzito wa juu na lipi halina uzito. Mwanadamu haya kaachiwa mwenyewe, kaachiwa haya akiwa na akili timamu na muongozo kapewa umsaidie, na halafu akaachwa huru, habughudhiwi wala hasumbuliwi kwenye uhuru wake, na ana khiari ya kuchagua atakalo, ikiwa atachagua lile linalopendeza au atachagua lile linalochukiza, maadamu yeye kapenda, pia ni khiari yake. Sasa watu watakaokuwa kidogo akili zao ziko katika utulivu, zimetulia, wakajua mtihani tuliowekewa hapa mgumu, na aliyetutahini ni muangalizi, hakosei, anajua kila kitu, basi yeye mwenyewe ndo anayetegemewa ajikomboe, ajivue salama kutokana na kipindi chote cha kuwekwa hapa duniani. Pia labda tungelipitia katika uzoefu wa kimazingira tulionao, kwamba watu wengine wanamuogopa Mungu, lakini Mungu haonekani. Wanajinyima kufanya mambo yanayopendeza kwa watu wengi, na yapo tu yanapatikanwa, hata wanasema wanamuogopa Mungu, na wanakuwa wanajisumbua kufanya mambo mengi ambayo faida yake kwa hapa duniani wala haionekani, hayana faida yoyote. Kiasi watu ambao dunia wameifanya ndiyo chaguo lao la kwanza, their favorite interest ni maisha ya dunia. Hawa huwa wanawadharau sana watu wanaopenda sana dini, kama ilivyo katika Suratul Mutaffifin. Siku hiyo ya hisabu ikifika, Allah atasema innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun, leo ndo ile siku niliyoahidi ya tathmini, hukumu na malipo.